Baada ya haya niliyotanguliza kuyazungumza, nitaingia sehemu ya kwanza kuhusu kuosha mikono, ghaslu alyadain. Alyadu maana kusudia viganja. Katika lugha ya Kiarabu ukisema alyadu kwa itlaqi tu inakusudiwa ni kiganja, kiganja cha mkono. Tutaelezea namna kuosha hivi viganja mwanzo wa udhu kabisa, mwanzo vinaoshwa viganja viwili. Na hapa tutaeleza masala manne katika jambo hili. Swali la kwanza, hukumu ya kuosha mikono ni nini mwanzo wa udhu? Je, lao kama mtu ataacha asioshe akaanza viungo vingine? Lakini swali la pili kwa faida pia tutataja, mtu aliyelala akiamka, Uislamu unaeleza habari ya kuosha viganja. Nitataja kidogo tujie usingizi wa mchana au usiku kama wanavyosema wanachuoni, kwa faida, kwa sababu kuna kuosha mikono. Swali la tatu, kwa nini mtu amekatazwa akiamka kutoka usingizini asiingize mikono yake kwenye chombo cha maji mpaka aoshe nje kwanza, asitose kwenye chombo chenye maji? Na jambo la nne, ni ipi hukumu ya maji ambayo mtu alitia mikono yake alipotoka usingizini kabla ya kuosha akatosamuli? Je, maji yale hukumu yake ni nini katika sheria ya Uislamu? Nikianza na jambo la kwanza kwamba hukumu ya kuosha mikono ni sunna, ni wajib, ni nini? Hukumu yake ni sunna, kuosha mtu mara tatu kabla ya kuanza kuutumia mkono wake kwenye kuosha viungo vingine, kule kuiosha vile viganja vyake mara tatu, jambo hili ni sunna. Na huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu aliwafundisha watu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaita watu aje awafundishe udhu akivotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye pia alichukua chombo akaosha kwanza, akamimina maji kwenye kiganja chake akaosha mara tatu. Ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna. Wameikhtilafiana wanawachuoni kuhusu mtu aliyeamka usingizini usiku, amelala akaamka. Je, ipi hukumu ya kuosha mikono? Hatuzungumzi kama hivi kawaida, umekaa labda mtu ametaka kwenda kutawadha hivi sasa, hajalala, hajafanya chochote, lakini mtu amelala usiku akaamka, je, naye kuosha mikono ni sunna au wajibu? Hapo pana khilafu. Waliosema ni wajib, kundi la maswahaba lipo, wakiwemo akina Abu Huraira, Abdullah ibn Umar na wengine katika tabiina pia, kundi hilo lipo linasema hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, idha stayqadha ahadukum min nawmi, akiamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu fil ina, asiingize mkono wake katika chombo cha maji, hatta yaghsilaha thalatha, mpaka auoshe mara tatu kwanza, alafu ndo aweze kuutumbukiza katika chombo cha maji. Fa innahu la yadri aina batat yadu, kwa sababu yeye hajui mkono wake umelala wapi usiku ulipolala. Inawezekana mtu umeingia uchafu, umfanya hivi mtu, yani hujui mkono wako kwa sababu unakuwa umelala, haujui kinachopitikia mkono wako ulikwenda wapi, ulishika kitu gani. Uislamu ukatoa maelekezo hayo. Wao wanaitumia dalili hii kwa sababu Mtume amesema fala yaghmis, usiingize mkono wako kwenye chombo, amekataza hivyo. Kwa hiyo kuna nahi, kuna katazo, na katazo hili maana yake ni haramu, wanasema hivyo. Kwa hiyo mtu akiamka kwanza aoshe, ni wajibu sasa, lazima aoshe, baadaye ndio utumie. Lakini kuna kundi la pili la wanawachuoni wanasema hapana, ni sunna. Ndio maana kwenye aya ya udhu Ile aya ya udhu hayakuzungumza mambo ya kuosha mikono, viganja. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sema haikutajwa mikono. Na pale palikuwa panaeleza viungo vya kutawadha, mbona haikutajwa? Wengine wanasema kwamba hapana, ni sunna. Pamoja kauli hii inatiwa nguvu na wengi katika wanawachuoni kwamba ni sunna jambo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mkono haujui umelala wapi, ni suala la shaka. Inawezekana kweli ukawa umefanya umelala sehemu nyingine, yani umegusa kitu kichafu au haujagusa, yote inawezekana. Kwa hiyo haiwezi kujengewa hukumu sehemu ya shaka kama Ibn Hajar anavyosema hivyo. Kwa hiyo wanasema hivyo. Kwa hiyo inaunganishwa hata maimamu pia wanaunga mkono kauli hii kwamba ya istihbab. Almuhimu fahamu ni kwamba kuna khilafu baina ya wanachuoni kuhusu mtu aliyeamka usingizini, je, aoshe mkono wake kwanza au asioshe? Lakini katika hali ya kawaida mtu anapotawadha ni sunna kuosha mikono kabla ya kuongeza kutumia maji kuosha sehemu nyingine. Na wapo wanaoona kwamba katazo hilo litahusu usingizi wa usiku na usingizi wa mchana. Wapo wanasema hivyo kwamba katazo hilo litahusu usingizi wa usiku kadhalika na usingizi wa mchana. Lakini mfano Alimamu Shafi rahimahullah na wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba hapana, usingizi unaohusika hapo ni wa usiku, usingizi wa usiku, sababu ndio ambao wanasema mtu ulala akaambiwa amelala hasa usiku. Kadhalika sababu ya kukatazwa mtu anapoamka usingizini asitie mkono wake kwenye chombo cha maji mpaka auoshe kwanza, wanawachuoni wametoa maelezo katika hili. Wametoa maelezo kutokana na baadhi ya wengine wanasema kwamba shughuli zile wakizofanya wakati ule mtu walikuwa wanafanya kazi ngumu. Wapo wanaosema hivyo katika wanachuoni. Inawezekana mtu usiku shughuli zao walikuwa wanafanya, na mtu anakuja kulala mara nyingine akupata wasaa, labda ameoga, amejisafisha vizuri, anatokwa na majasho. Wapo kama Imam Shafi anazungumza mfano maneno kama hayo, pamoja kwamba amekosolewa katika hilo, amekosolewa. Anasema inawezekana kwa hilo akatakiwa mtu anavyoamka lazima kwanza aoshe nini mikono yake kwanza, alafu baadaye ndo aitumie. Lakini mtu kwa tahadhari ni vizuri akafanya hivyo. Mtu anapoamka kutoka usingizini, mkono wake kabla hajautumia kutia maji katika kinywa chake kutawadha, ni vizuri akafanya nini? Akaiosha kwanza, kwa sababu usiku kuna mambo mengi yanapitikia. Hata kama mtu umelala sehemu unaona ni safi kabisa, nadhafu, lakini pia utakuwa umemwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema hivyo. Kwa utapata thawabu kama umemwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kama kuna kitu cha hatari pia utakuwa umeepukana nacho. Kwa hiyo kuna kupata thawabu, lakini pia kuna unaweza ukaepukana na madhara pia katika kiwiliwili chako. Sehemu ya mwisho ya kumalizia kwenye jambo hili ni hukumu ya maji ambayo mtu alitia mkono wake alipoamka usingizini kabla ya kuosha. Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar anasema wattafaqu, wamekubaliana wanawachuoni wa Kiislamu ala annahu, juu ya kwamba lau ghamasa yadahu, lau mtu aliutosa mkono wake katika maji alipoamka hakuosha pembeni, lam yadhurra alma, haja yadhuru yale maji, yanafaa kutumia, hayana neno. Lam yadhurra alma, haja yadhuru chochote yale maji.
Anafaa kutumia, hakuna neno katika hilo. Wallahu aalam. Kwa hiyo tumezungumzia swala la kuosha mikono. Hapa nitatoa maelezo. Wanawachuoni wanasema mtu anapoosha mkono wake, sunna imethibiti kwamba mtu atumie vidole vyake kuingiza sehemu iliyokuwa baina ya nini, ya vidole. Ima anaweza kuweka mikono yake kama hivi wakati wa kuosha mikono yake, au anaweza kufanya kama hivi, au akafanya hivi, yote lakini ili mradi kwamba vidole viingie baadhi yake kwa baadhi nyingine katika kuosha sehemu hizi. Imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Wengine kama hawajaona watafahamisha wakati mwingine na wale walioona. Kwa hiyo mtu anaosha mikono yake. Si kwamba mtu akiambiwa oshe mikono ataweka tu mikono hivi aoshe, la, hapana. Hakikishe mkono wake ameuosha mwisho wa kiganja, kiganja ndio kinachooshwa. Maji humu kuna nafasi, kuna wengine pia hakuna nafasi kubwa, vidole vyao kuna uwazi wake ni mdogo. Huyu ni wajibu, ni wajibu kufanya hivyo, wajibu, kwa sababu maji yanaweza asifike humu, kama vile kwenye vidole vya miguu. Lakini kwa mtu ambaye hakuja bana, hakuna, kuna nafasi kubwa tu kama hivi, mfano vidole vilivyo, ni sunna mtu kufanya istihbab, akafanya takhlia katika vidole vyake. Nukta ya pili, baada ya kuangalia swala la mikono, ni swala la kuna kitu kinaitwa almadmadha walistinshaq. Hivi vitu viwili lugha za kifiqhi katika upande wa udhu maarufu. Almadmadha maana yake ni kuyatia maji kinywani na kuyatikisa. Yani kama haya maji mfano nikitia tumboni, inaitwa almadmadha. Sio na kumeza, hii nimekunywa nimemeza mimi, lakini kule kutia maji na kuyatikisa. Sawa. Neno hii almadmadha, watu wanafanya makosa, hawayatikisi maji. Mtu anatia maji na kutema, hajafanya madmadha. Naelewana jamaa? Hajafanya madmadha. Almadmadha ni mtu kuyatia maji kinywani mwake, dakhil alfami, ndani ya kinywa, na kuyatikisa yale maji, ndio maana yake amefanya madmadha. Alistinshaqu ni kuyapandisha maji puani, kuyapandisha, sio watu watie vidole. Hakuna hiyo maelekezo ya dini, hakuna kitu hicho kwamba kuna kitabu kimesema mtu akitia udhu anatia vidole vyake puani, hakuna hivyo. Wanaefanya wakatafute ilikuwaje mkuja na jambo hili. Lakini mtu anapandisha maji puani, inaitwa alistinshaqu, anayavuta, kuyavuta maji puani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu aliyefunga asiyavute maji puani, atosheke kuyavuta kidogo, asiyapeleke mbali. Kadhalika kwenye kusukutua sunna ni mtu kama hivi akiatia maji kinywani, ni sunna. Aliyefunga amekatazwa asifanye hivyo. Tumeelewana? Akapeleka maji katika koo yake ni sunna. Kadhalika mtu puani akayavuta maji ni sunna, lakini kwa mtu ambaye hajafunga. Aliyefunga asiyavute maji puani wala asipeleke maji, asifanye mubalagha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wabaligh fil istinshaq, nafanya mubalagha katika istinshaq, yapeleke mbali maji, illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga usifanye hivyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mtu akishachukua maji akayatia kinywani mwake kiganja kimoja, maji mengine atatia kinywani, mengine atavuta wapi? Puani. Ayatikise maji kwenye kinywa chake. Kadhalika ni sunna kuyapeleka mbali maji yake, yale maji na kuyatema. Na puani mtu ayavute na ayapenge kwa mkono wa kushoto, inaitwa alistinthar katika lugha ya Kiarabu. Apandishe maji na afanye istinthar. Sunna ime maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walionukuu masahaba wamesema hivyo. Kwa hiyo hukumu yake jambo hili katika udhu, anatakiwa mtu atie maji puani. Wapo wengine wanaona hukumu yake ni wajibu kwa sababu kinywa ni katika uso, Na pua ni katika uso. Kwa hiyo ilipokuja amri ya kwamba watu waoshe nyuso zao, inaingia mdomo na pua, huku ni nje na huku ni ndani ya uso, ndani ya kinywa ndani yake, na pua ndani yake ni ndani ya uso. Kwa hiyo wanaona ni wajibu kuosha kwa sababu ya amri ya kuosha uso. Wapo wanawachuoni wanasema hivyo, na wengine wanaona kwamba kutia maji kinywani na kuyatikisa sio wajibu, ni sunna, ni sunna. Wamenukuu athari ya Ibn Abbas akiwa anasema ni dhaifu, wale wanatoa hoja kwamba alisahau kusukutua maji kinywani na kutia maji puani akarudia tena, kwamba mwenye kufanya hivyo atarudia tena kuoga janaba, lakini athari ni dhaifu. Lakini kutilia nguvu zaidi suala la mtu kutia maji kinywani na puani, kwanza ni utaratibu wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadha kama amaraka Allah, tawadha kama mtu alivyokuamrisha Allah. Kadhalika wale wanahitaji kauli kwamba ni sehemu katika uso, itakuwa mtu umejiondoa katika shaka kwenye kauli zote, na haitakikani Muislamu, malaki mtu akishajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivi, haipasi kwa Muislamu sasa kufanya nini? Kuacha. Hakuna hoja, wala maswahaba hawakuwa hivyo. Huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa wanauliza hukumu yake ni sunna au ni nini, wao kitawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madhali imethibiti jambo hili, mtu atakiwa alifanye, anatakiwa alifanye, atie maji kinywani, kadhalika atie maji puani, afanye hivyo. Na hukumu yake unafanya mara moja mambo hayo, si kwamba utie maji kinywani mara tatu na utie maji puani mara ngapi? Mara tatu. Hakuna kipambanuzi chochote. Sunna imethibiti kwamba mtu achukua maji mara moja, mengine atavuta kinywani, mengine atayapandisha wapi? Atayapandisha puani. Hivyo ndio sunna ilivyokuja. Kwa hiyo masala ya makosa nimetaja, baadhi ya watu wanatia maji kinywani hawatikisi, kwa hiyo hawajafanya madhmadha. Kadhalika kuna baadhi ya watu mtu anatia vidole vyake puani kama hivi akitia udhu, pia hilo haliko katika maelekezo. Mafundisho ya Uislamu ni kuwa mtu atie maji puani, si kwamba atie vidole vyake puani. Hakuna hiyo. Baada ya kuosha mikono, kadhalika kufanya madhmadha na istinshaq, kuna kuosha uso. Uso kuna hukumu ya kuosha uso na mpaka wake. Uso unaishia wapi? Unaanza wapi mpaka wapi? Ili uambiwe kwamba wewe umeosha uso wako, umekubalika kuosha kwako, au hapa hujakubalika kuosha kwako. Allah katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini mnapotaka kusimama kwenda kuswali au kutaka kuswali, basi osheni nyuso zenu. Amri na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja nyingi, ijmaa ya maulama kwa sababu ya kuosha uso. Haddu, ukomo wake uso ni wapi? Alimamu Shafi rahimahullah anasema alwajhu, sisi tusema uso, alwajhu ma duna manabiti sha'ri ar-ra's, ni kuanzia chini ya maoteo ya nywele, pale lipo nywele zinapoota chini yake kidogo ndio unaanza uso. Chini ya mahali zinapoanza kuota nywele, chini yake ndio unapoanza uso. Ilal udhunaini, sawa, mpaka kwenye masikio. Utaanza hapo wote mpaka kwenye masikio, pia bado huu uso.
Alafu akasema wallahyaini, na hizi chaya mbili. Unaita vipi? Chaya mbili, sehemu ambazo inaota ndevu mtu za pembeni katika hii chaya. Hii yote ni uso unaingia. Naelewa nikisema hivyo? Naam. Naam. Kwa hiyo kuanzia mahali panapoanza kuota nywele mpaka kwenye masikio mpaka hizi chaya mbili zote zinaingia katika nini? Uso. Wadhaqni, na kidevu pia nacho kinaingia uso. Ndio maana nikasema hebu ukifanya hivyo zungusha mkono wako mpaka huku chini, huu ndio uso ambao mtu anatakiwa auoshe. Urefu kutokea maoteo mpaka chini na upana sikio mpaka sikio. Hivyo ndio anavyosema al-Imam Shafi. Walaysa ma jawaza manabita sha'ri ar-ra's. Uso sio sehemu iliyovuka maoteo ya nywele, huko sio uso. Huo sio uso. Kwa hiyo huo ndio ukomo wake. Uso huo ndio sehemu ambayo tunatakiwa uioshe wakati unatawadha. Ukiambiwa kuosha uso ni hivyo. Kwa hiyo mtu ataosha, atachukua maji yake kwenye mkono wake wa kulia. Wengine wanasema kwamba ni uzuri mtu akachukua mikono yake miwili, lakini inawezekana mtu akiweka mkono mmoja wa kulia akaosha vizuri zaidi, halafu baadaye ataosha hiyo sehemu ambayo tumeielezea. Lakini pia ni sunna kufanya takhlili ya lihya, mtu mwenye ndevu nyingi. Kuna mtu ana ndevu nyingi na kuna wengine wana ndevu chache. Tukisema ndevu nyingi na ndevu chache, tukusudia kwamba mwingine ndevu zake unaona nini ngozi, na mwingine ana ndevu nyingi huwezi kuona ngozi, yani ndani ya huwezi kuona, lakini mwingine ndevu zake chache unaweza kuona hata ngozi yake. Hawa ni watu wawili pia kwa tofauti. Mmoja anatakiwa ni istihbab, na mwingine kama mtu ndevu ni chache, ndevu zake si nyingi, na mwingine ndevu zake ni nyingi. Anaambiwa yule mwenye ndevu nyingi yeye kwake ni sunna kufanya takhlil, sunna. Akiosha ndevu zake akatanaosha uso, vidole vyake viingize katika nini? Ndevu zake, ndio afanye takhlil. Ni sunna kufanya hivyo yule mwenye ndevu nyingi, sio wajibu. Tofauti na mwenye ndevu chache, sababu kuna asilimia kubwa kwamba maji yamefanya nini, yamefika. Takwenda haraka kidogo. Kadhalika kuna kuosha mikono. Mkono, kwenye kuosha mkono ni kuanzia kwenye ncha za vidole mpaka kwenye mirfaq. Mirfaq ni sehemu ambayo mtu anakunja mkono wake, yote pia inaoshwa kuanzia kwenye ncha za vidole. Asije mtu akaanza hapa katika kuosha mkono wake akaacha kiganja kwamba mwanzo aliosha. Akianzia kuosha hapa, udhu wake si sahihi wala swala yake haitosihi. Lakini mtu ataanzia katika ncha za vidole. Hivyo ndio inavyozungumzwa na ahlul ilmi, wanasema hivyo katika namna ya kutawadha na namna ya kuosha mikono. Hadithi ya Abu Huraira inasema hivyo, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda, alitawadha hatta ashra'a fil 'adb, mpaka akaanza kuingilia kwenye adb, mfupa huu wa juu. Mwanzo pale alifika mpaka pale mwanzo alianza kuingia huko katika kuosha kwake, sababu aliosha hii sehemu ya mirfaq. Kwa hiyo ni mwanzo wa huu mfupa huu unaitwa adb. Kwa hiyo mtu katika kuosha mikono ahakikishe ameosha. Kadhalika wanawachuoni wanatoa tahadhari sehemu hii ambayo imeingia ndani, watu waweza kufanya uzembe, au hapa sehemu ya ndani ikawa asioshe vizuri.
Kwa hiyo watu wajitahidi hivyo, lakini jambo kubwa ni kuanzia kwenye ncha za vidole. Kuna baadhi ya watu wanafanya makosa katika hilo. Kwa mtu aliyekatwa mkono ataosha sehemu iliyobaki, lakini kama amekatwa sehemu yote, kwa maana kiganja kimekatwa na hii dhiraa imekatwa mpaka hapa, basi hakuna faradhi ya kuosha mkono, kwa sababu hana sehemu ya kuosha ambayo sheria imemtaka aioshe. Hakuna hivyo, hakuna. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema hivyo, utaanzia mtu katika ncha za vidole mpaka katika mirfaq. Kadhalika baada ya kuosha mikono yake mtu kuna kupangusa kichwa. Kichwa kioshwi. Ndio maana kila ukisoma vitabu vyote mashur rasi, mashur rasi, kufuta kichwa, ukisema kupangusa kichwa yote sawa, hiyo vitabu vyote. Lakini uso ghaslu, mikono ghaslu, miguu ghaslu, utaambiwa uso tusema hivyo kwa sababu Qur'ani imekuja hivyo. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Alafu imesema wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Wanasema wanawachuoni kwamba ile baa iliyoingia biruusikum ni baa ya musahaba, kwa maana osheni mikono yenu, panguseni vichwa vyenu kwa kuambatanisha mikono yenu. Ndio maana katika sunna imekuja mtu kichwa anapangusa mikono anaiambatanisha kwenye kichwa chake mpaka mwisho na anairudisha tena mpaka mwanzo. Ndio maana ile baa biruusikum, maana mtaambatisha ile mikono yenu, mtaambatanisha katika kichwa chenu wakati wa kupangusa. Wanasema hivyo. Kwa hiyo mashu rasi, kupangusa kichwa, katika aya imekuja, kwa ni wajib mtu kufanya hivyo. Kadhalika kiasi cha kupangusa, Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema wattafaqa al-ashab, na wamekubaliana wale wafuasi wa al-Imam Shafi rahimahullah. Kuna ashabul wujuh katika madhhabi ya Shafi wanaitwa hivyo, wale wanawachuoni wakubwa wale wa mbele mbele, ala annahu, ya kwamba annahu yustahabu mashu jamii ar-ra's, ni sunna kupangusa kichwa chote, lilkhuruji min khilafi alulama, kwa ajili ya kujiondoa kwenye khilafu ya wanawachuoni. Kwa hiyo mtu hawezi kuchukua maji, kuna watu hawapangusi. Mwingine anafungua fereji ule wa maji alafu anaweka kichwa chake pale pale, yani kama hivi, sijui anafanya nini. Kuna mwingine anachukua maji, akichukua maji afanya hivi, sijui pia anafanya kitu gani, sijui hivi anapangusa, sijui anafanya nini, sijui. Lakini maelezo hayo ndo udhu wa Mtume swalla sallam ulivyokuwa. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema hivyo. Kwa hiyo watu wajifundishe namna ya kupangusa vichwa wakati wa kutawadha. Kama mtu amejifunga kilemba, sio cha kuvaa kama hivi, amejifunga kichwani kilemba chake, amevaa imama, amejifunga, ni sunna kupangusa mbele mwanzo wa utosi wake hapa, alafu baadaye atapangusa juu ya kilemba chake. Ni sunna atapangusa mbele ya utosi wake kidogo, alafu baadaye atapangusa juu ya kilemba chake. Kwa yule aliyejifunga, naeleza kwa sababu ya kupata ugumu kukifungua na kuvaa tena. Lakini kama mtu ameweka tu, ana uwezo wa kuvua akapangusa kichwa chake kama kawaida. Kadhalika wanazungumza wanawake, mtu awezekana yuko safarini, yuko hapa amejifunga kilemba chake, basi pia naye atafanya hivyo mwanzo na atapangusa juu ya ile mtandio wake alovaa. Baada ya hapo kuna suala la kupangusa kichwa ni mara moja tu. Mtu anapangusa mara moja tu. Kadhalika mtu anapangusa kichwa kwa maji yaliyobaki. Afwan, mtu anapangusa kichwa alafu anapangusa na masikio kwa maji yale yale yaliyobaki katika kupangusa nini? Kichwa. Si kwamba atachukua maji mengine alafu baadaye ndo apanguse masikio yake. Akimaliza kupangusa kichwa chake atapangusa na masikio yake. Kwa hiyo tukisema kupangusa ni kuwa mtu atie maji kwenye mikono yake alafu akungute, sawa? Ile athari inayobaki ndio atapangusa kichwa chake. Athari inayobaki ya maji kwenye mikono yake. Baadaye akimaliza atapangusa na masikio yake kwa wakati mmoja. Sikio sio kwamba ataanza la kulia alafu aje kushoto, inapangusa kwa wakati mmoja, mara moja, yani yote. Tofauti na baadhi ya watu wanaofanya, anachukua maji anatia sikioni huku na huku atia huku. Maelekezo hayo, maelekezo ya dini hayako hivyo. Ni mtu ameona watu wengine wakifanya naye Akaamua afanye hivyo. Kwa hiyo kuhusu habari ya wanawake wanaojifunga vilemba, nimesema wanawachuoni wanasema kama mtu anahofia baridi kali, pia amejifunga ile kuvua hali ya hewa ya sehemu anayoishi, au kuna ugumu baina ya kuvua na kuvaa tena, lakini amekifunga kichwani kilemba chake, basi naye pia ataingia katika hilo, atafanya hivyo, atapangusa hivyo. Na masala ya masikio nimetangulia kutoa maelezo, insha Allah nitosheleza. Sunna ni kuwa mtu vidole vyake viwili, hiki kidole cha sababa kinafuta pangusa sehemu ya ndani, na hiki kidole gumba kinapangusa sehemu ya nje ya masikio. Mtu anapangusa masikio yake, ndio sunna ilivyokuja. Kwa yale yale athari ya maji iliyobaki mtu alipopangusa kichwa chake. Ama kufuta, wengine wanapangusa na shingo, hiyo haijathibiti. Mtu akishamaliza anapangusa na shingo yake, haijathibiti katika udhu mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo tumbakishe masuala ya kuosha miguu ambayo ni viungo vya kiungo cha mwisho katika kuosha, na swala hili pia ni wajibu, limetajwa katika aya wa arjulakum ila alka'baini, na osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo mbili. Osheni miguu yenu mpaka kwenye kongo mbili. Kwa hiyo mwisho ni katika hivi vifundo vya miguu ndo hukumu. Wajibu ni mtu kuosha mpaka kwenye vifundo vyake vya miguu. Ama kuhusu vidole ni kama vile nilivyotangulia kusema wakati unaosha nini mikono, pia mtu kufanya takhlil, kuingiza vidole vyake baina ya kidole na kidole katika kuhakikisha maji yamefanya nini, yamefika. Ni sunna kwa mtu ambaye vidole vyake vimekurubiana sana, nafasi yake ndogo, ni wajibu kufanya hivyo, hakikishe maji yamefika. Ni wajibu mtu kufanya hivyo. Na hakuna kupangusa miguu kama wanavyofanya mashia, si sahihi. Kupangusa ni mtu akivaa hofu au kwenye kiatu au amevaa socks ambaye imeziba mpaka vifundo vyake vya miguu, akiwa amevaa, akiwa yuko tahara kamili, baadaye akatenguka na udhu, akitaka kutawadha, akifika sehemu ya miguu inatosha kupangusa juu yake, kama kwenye kiatu chake au soksi yake mfano amevaa, inatosha kupangusa juu yake kwa mtu aliyevaa akiwa na udhu kamili. Kama ni mkazi yuko sehemu hii anaishi, ni mkazi wa mahali, ni siku moja inaruhusiwa masaa 24. Tumeelewana? Na kama ni msafiri siku tatu usiku na mchana anaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini akipata janaba lazima avue aoge. Na ukiwa una udhu, mfano sasa hivi una udhu, umevaa viatu vyako au soksi zako au umevaa nini? Hofu. Una udhu. Hukumu itaanza kuhesabiwa pale ambapo utafanya nini? Utatenguka na udhu. Udhu wako umetenguka ukatawadha, hapo ndo utaanza kuhesabiwa hukumu muda huo. Sio sasa hivi ulivyovaa. Sasa hivi uko tahara. Hapo ambapo utatenguka udhu, sawa, ukatawadha, hapo utapoanza kutawadha ndio muda utaanza kuhesabiwa hapo. Hayo masaa 24 yataanza kuhesabiwa hapo. Mfano mimi sasa hivi nimevaa socks na viatu, niko na udhu kamili. Alafu baadaye umetenguka udhu, lakini nimekuja kutawadha saa 9 au saa 10 kwa ajili ya sala ya asiri, utaanza kuhesabiwa muda huo mpaka kesho muda kama huo, ndio mwisho utakuwa mwisho wa kufanya nini? Kupangusa. Sio mwisho wa udhu. Mfano imefika kesho time kama hiyo, mimi niko na udhu, sawa, nitaendelea na udhu wangu, lakini ukitenguka udhu lazima nivivue, kwa sababu muda wake ulifanya nini? Ulimalizika. Muda wake ulimalizika. Inshallah naktafi bihadha alqadr. Kwa hiyo tutatosheka na hayo. Kadhalika kuna adhkar na dua ya mtu anapomaliza kutawadha. Mambo mengine sitoyataja kwa sababu ya wakati. Nataka kutoa mifano katika masala ya swala pia, tutatosheka na hayo.